Okay, thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity. So today I will go directly to the point. The agenda of the House today was about the issue of SHA. And this is the issue of SHA. I have a small information here about SHA. The health committee, they sat down and tried to discuss the issue that's zenye zina arise kwa SHA. Ni nini fanyiki mzuri, ni wapi iendi salama. Na hii ndio information ambayo walitoka nayo. SHA ina collect 7.4 billion monthly na ina spend 7.2 billion. So 7.4 to 7.2, hapo kuna ka 2 billion inapotea hapo. So the first issue that affect our land and our nation, Mr. Speaker, is what we call corruption. It affects all sectors. It affects sector of agriculture. It affects sector of education. It affects all sectors in this nation. And I think our MPs, the member of parliament, who we are paying them, we are giving them allowances, we are giving them everything to represent us, because they have the mandate that they are the people who make law. I think, Mr. Speaker, according to me and according to my mindset, is that at least this member of parliament inafaa warudishiwe power, because wamepewa hiyo power to make law, but in instance, Mr. Speaker, unapata hawa make law ambayo inawafinya. Wana make law ambayo inafinya mtu wa Mathare, mtu wa Kibera, mtu wa mwenye yako chini. I think, Mr. Speaker, if truly, and this message I want to send to Babu Owino, the people who saying that they want to deliberate this nation, I think we must deliver this nation. Number one, we must fight what we call corruption. We must fight what we call corruption. Ndio ili nchi iweze kwenda mbali. So I want Babu Owino, kina Ndindi Nyoro, if they truly love people, they love these Kenyans, wapeleke pale mjadala na waweke, wapitishe law that whoever amepatikana akiiba, whoever amepatikana akiiba pesa aweze kuhukumiwa kifo. Because what we have seen in this nation is that tumekaa goigoi kwa mambo sheria kuhusiana na mambo ya ufisadi. Number two, Mr. Speaker, hapo hapo through the information of SHA, many of informal sectors workers are not paying contribution. So means that, Mr. Speaker, this thing called SHA, Mr. Speaker, wale ambao wanaumia ni wale ambao mwananchi mwenye ako chini, mwananchi kama Babu Owino, mwananchi kama Ichung'wah, Emmanuel Ichung'wah. They also them, they must contribute higher percentage in this need, in this health coverage. Even His Excellency William Samoei Ruto, I request you, Mr. President, you should pay SHA so that we have what we call equal, we be equal. We help those people who are down, they come up. But hatutakuwa hapa tunapanda kwa magari, mnatuambia tu chant one term na two term, na kuna some sectors, even the opposition side, kuna some sectors hawalipi SHA, kuna some sectors hawalipi taxes in this nation. We need to be realistic. We need, if we want this nation to go far, huwezi kutuambia wewe hutaki kulipa tax na unataka yule maskini mwenye ako huko chini alipe tax, and then you want this nation to drive into another level. I think that is, we are tunajidanganya sisi wenyewe. Tunajidanganya sisi wenyewe. And Mr. Speaker, through this issue of SHA, I think the government should take out, wanafaa waangalie kuna wale ambao wanachukua hizo matenda na ni wabunge tu ambao tuliwachagua. Kuna wale ambao wanachukua hizo matenda, Mr. Speaker, wakishachukua hizo matenda wanageuza kama dawa ya malaria, wanageuza kuwa biashara. Kama madawa ambazo zinafaa zisaidie wananchi wa chini, wanazigeuza kama biashara. And I think in this nation, in 2027, after the election, Mr. Speaker, I want us also to table that. Mtu hafai kupewa minister kama hana hiyo experience, Mr. Speaker. You cannot tell me, Mr. Speaker, Although I'm supporting the government, but I disagree with someone like Duale, Mr. Speaker. Huyu ni mtu mwenye hajui kudunga shindano, unampatia mambo ya madawa, Mr. Speaker. That is killing this nation. Unatuma mtu wa agriculture, mtu mwenye hajui mambo ya agriculture. That is killing a nation. I think mtu apewe ile mambo ambayo amebobea, ile mambo ambayo ameivia, ili nchi iweze kufika mbali. Tuache kupatiana tu kazi kimarafiki, tuachane tu kupatiana kazi kujuana. I think it is now for us, if we want this nation to go far, Mr. Speaker, we bring people who have experience, who have the idea of what they want to do. Like example, when I speak about idea, during the corona, Mr. Speaker, tuliona jinsi Mutahi Kagwe did it. He really tried and he really perfected. Na walikuwa pale na mtu anaitwa Rasanga Ramoth. For me, I request His Excellency William Samoei Ruto in 2027 after the election, he should allow Rasanga Ramoth to be the CS because he know the work of Piriton, he know the work of Panadol. Tuache kupatiana tu hii watu wa mangamia bwana kazi hata wajui vile sekta nini ya health inafanya. Tupatiane wale ambao wako na experience kazi. Nikimaliza, Mr. Speaker, namalizia na the issue of Tuju, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we know it's very painful, but we cannot help Tuju. Let's be serious, Mr. Speaker. We cannot help Tuju. Na tutoe what we call political classes kwa hii mambo ya Tuju. Tuju alichukua loan na ni haki ya loan, wakitaka kukuja kuchukua mali yao lazima waikujie. Mr. Speaker, this nation everyone must be equal, Mr. Speaker. Si ati mtu wa chini unapata, Mr. Speaker, akichukua loan ya 10,000 ikimshinda kulipa, yeye hakuna mambo ya kubembelezana, si wanakujuanga hapo wanambomolea nyumba. Even Tuju should pay loan, Mr. Speaker, because those loans, kuna wale wenzetu wa Kenya wenzetu ambao wanafanya kwa hizo mabanki. Sasa hizo huyo Tuju anakataa kulipa hiyo deni, unapata wale ambao wanafanya kwa hizo mabanki wanakosa fedha za kuzilipa, maskini mafamilia zao wanabaki wakihangaika. So Tuju, tutoe mambo ya kipindi, Mr. Speaker. Tuju atoe mambo ya kipindi. Na mimi nataka kumwambia yeye ni Mjaluo mwenzangu, lakini atoe mambo ya kipindi. Hii mambo ati mwenzangu akidhulumiwa, mtu anachukua loan, tunataka tumtetee kwa ukabila, haitafikisha hii nchi mbali. Mtu akipatikana na ufisadi, tunataka tumtetee kama kijamii. Bwana, itatusaidia katika hii nchi. Kila mtu abebe mzigo yake. Kila CS mwenye ameshindwa na kazi abebe mzigo yake. Mtu yeyote amepatikana akiiba Kenya abebe mzigo yake. And I'm giving you, you members of parliament, bwana, stop betraying Kenyans. Mkishindwa na kazi, I really wish that wale ambao wanataka kusaidia hii nchi, Mr. Speaker, the only bill that can help, the only law that can make this land to progress and reach far ni hii law ya ukipatikana kama umeiba pesa ya Kenya uuliwe. Juu hiyo ni kama unaua mtoto wa yule mtu mwenye ako chini, ni kama unazidi kuturudisha chini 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 chini. Na mimi nasema hivi, Wakenya tuko kadi, watu wa government kama mimi, sisi pia tuko kadi, lakini lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli bwana. Kuna tofauti ya siasa na kanisa, na yule mjanja anaelewa kitu ambayo nasema. Kuna tofauti ya siasa na kanisa. Sasa hii mambo ya wengine kucomplain mambo ya matusi, my friend, kila mtu azoee siasa, na siasa ni matusi na nini, lakini baada ya siasa ni kazi. What I request that fellow Kenyans, tusiingie kwa trap ya watu, tuweke wale ambao wanafaa kutufanyia kazi on toes. Tuachane tu na rais afanye mambo yake, Rigathi Gachagua asukume ng'ombe yake, lakini tuweke hao maministers on toes, tuweke hao wabunge on toes, tuweke hao masenators on toes, tuweke MCAs on toes. Hao ndo wenye wako na shida, na shida kubwa ni wao. Namaliza nikisema hivi, mimi niko kwa two term, lakini kuna yale mambo lazima tubadilishe. Asanteni.